Tunapoendelea kutafakari maneno ambayo tumeweza kuyasikia, yanatuelekeza kuwaza kuhusu mambo manne ya mwisho. Na mambo hayo manne ya mwisho, kama tunavyokaribia kutamatisha mwaka wa kanisa, yanatupa fursa ya kuwaza kuhusu mwisho wa kila mmoja wetu. Na tunapowaza kuhusu mwisho wa kila mmoja wetu, tunaitwa kuweza kujitazama na kujiuliza tumejitayarisha namna gani. Mwisho wa kipindi cha mwaka wa kanisa ni Jumapili ijayo itakapoashiria kipindi kipya cha mwaka wa kanisa, Jumapili ya tarehe 1 mwezi wa 12. Tutaanza kipindi kipya tutakapokuwa tukiadhimisha Jumapili ya kwanza ya Majilio. Na hivyo nakumbuka tulipoanza kusoma Injili hii ya Marko, tuliweza kuwafahamisha kwamba ni Injili ambayo utangulizi wake unapatikana katika mlango wa kwanza aya ya kwanza hadi 12. Na mlango huu wa kwanza aya 13 hadi mlango wa 8 aya ya 21 tuliweza kuzungumzia kuhusu matukio mbalimbali na matendo na mafundisho aliyoweza kufanya Yesu Kristo kule Galilaya kabla safari ya kuelekea Yerusalemu haijang'oa nanga. Na tuliweza kushuhudia mambo makuu aliyoweza kutenda huko Galilaya na vitongoji vyake, kutoa pepo katika maisha ya watu waliopagawa na pepo wachafu, kuponya watu maradhi mbalimbali yaliyowakandamiza na magonjwa mbalimbali, na pia hakuchelewa kuwafundisha watu na kuelekeza watu katika njia ile ya kuweza kuwapatanisha na Mungu Muumba, mkombozi wetu na hata msaidizi wetu. Na katika Injili hii ya Marko mlango wa 8 aya ya 22 hadi mlango wa 10 aya ya 52 ilituonyesha wazi Yesu akiwa safarini kuelekea Yerusalemu baada ya kufika kule Kaisaria Filipi na kuwauliza watu wanasema mimi ni nani? Na baadaye akawageukia wale thenashara akiwauliza swali hilo, ninyi mnasema mimi ni nani? Ndipo Yesu alichukua muda wake safarini kuelekea Yerusalemu kuweza kuwafundisha wanafunzi wake masuala kadha wa kadha, pamoja na wafuasi wale ambao waliandamana na Yesu njiani. Na baada yake kukaribia mji wa Yerusalemu, tunaelezwa katika mlango wa 11 wa Injili hii ya Marko jinsi ambavyo Yesu aliweza kuingia kwa kishindo.
Alipotumana mwanapunda ama punda alikuwa amefungwa, wanafunzi wake wapate kwenda na kumfungua na kumleta, na hata akatabiri yeyote atakaye wauliza mseme ya kwamba Bwana ana haja naye. Na kweli kulitokea vile. Waliposema kwamba Bwana ana haja naye, waliweza kuondoka na yule mwanapunda. Na mlango huo wa 11 wa Injili ya Marko kuanzia aya ya kwanza ukaweza kutuelekeza katika hii safari ya kuingia Yerusalemu ilivyong'oa nanga kule upande wa Bethfage, na akaja na watu wakawa wakiimba Hosana, Hosana juu mbinguni. Wakatandaza mavazi yao na leso katika barabara ile Yesu alipitia alipokuwa anaingia Yerusalemu. Na ni katika Injili hii ya Marko 11 aya 15 Yesu aliweza kufika hekaluni na akaweza kushuhudia jinsi ambavyo hekalu lake Mungu Mwenyezi lilitumiwa katika mambo yasiyofaa. Walipouza ng'ombe na mbuzi, wakibadilisha fedha, hata wakiuza njiwa mle ndani ya hekalu. Na biashara hii haikuambatana vema na mapenzi ya Mungu, na ikawa ni muda ule ambao Yesu aliweza kulitakasa hekalu. Alipofungulia wale wanyama, akaweza kuwatoa watu waliokuwa wanafanya biashara, akasema kwamba nyumba ya Baba yangu ni nyumba ya sala kwa mataifa yote, bali nyie mumeweza kuigeuza kuwa nyumba ya wanyang'anyi. Ndugu wapendwa, hekalu lilipokuwa linatakaswa na Yesu Kristo ilikuwa ni ukumbusho kwako na kwangu. Sisi tunaposoma maandiko matakatifu, hasa barua ya Paulo ya kwanza kwa Korintho, mlango ni wa 3 hapo kuanzia 16, tunapogusiwa na kuambiwa kwamba kila mmoja wetu ana hekalu la Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa hivyo kutakaswa kwa hekalu kulikuwa ni thibitisho ya hekalu za roho zetu ambazo zinatakaswa na kuweza sisi kukumbushwa ya kuwa tusifanye roho zetu kuwa nyumba za wanyang'anyi na nyumba zisizomridhisha Mungu kwa sababu ya tunayoyatenda na tunayoyatimiza kinyume na mapenzi yake Mungu. Na baada ya hapo Yesu aliendelea kufundisha hivi kwamba katika mlango wa 12 wa Injili hii ya Marko, hapo ndipo tuliweza kupata fundisho kuu kuhusu amri iliyo kuu yake Mungu Mwenyezi.